Mtu mmoja amepoteza maisha katika ajali iliyohusisha gari ndogo na pikipiki baada ya kugongana katika mtaa wa Kiwambale, eneo bunge la Lungalunga, kaunti ya Kwale. Kulingana na chifu mdogo wa eneo hilo Bakari Kosma, mzee huyo wa miaka 52 Nasoro Bogoa alikutana na mauti alipokuwa anapeleka pikipiki na kugongana ana kwa ana na gari hiyo iliyokuwa inatoka eneo la Shimoni kuelekea barabara kuu ya Lungalunga Likoni.
Chifu wa Mzizima sublocation, Pongwe Kidimu location, Lungalunga division, Lungalunga sub county. Mimi huyu ni mwananchi wangu anaishi Kiwambale village, na baada ya kitukio hilo lilipotukia, mimi nimepigiwa simu na area village chairman Msafiri, akaniambia niharakisha hapa. Hapa kuna toka Mama Zena hapa. Kuna Nasoro Bogoa amegongwa na gari na hata hatima yake naona amekufa. Kweli nilikuwa katika shughuli zangu kama weekend vile, nimekimbia mbio nikafika hapa kweli nikakuta watu wamejaa na ule mwili kweli umelala kando. Nikaona hiyo ajali ya pikipiki ambayo Nasoro alikuwa amebeba makuti anapeleka kwa biashara yake, ni biashara yake ya siku zote anapeleka Shimoni. Basi amegongwa na taksi Subaru.
Mwenye aliyemgonga yuko wapi?
Kwa kweli nilipofika hapa ametoroka. Nilipofika hapa swala la kwanza mimi nimepigia OCS Shimoni, nikaomba usaidizi wa maaskari kwa sababu kuna baadhi ya mmoja wao ambao alikuwa kwenye hiyo gari pia alikuwa anashambuliwa. So nimeweza kukanyakanya hapa, nikaitisha askari wakakuja hapa, si muda mrefu wamefika mara moja sana. Tukaweza kudhibiti hiyo hali na yule mwingine akapelekwa hospitalini. Hatimaye nikauliza OCS apigie traffic. Ilikuwa mwendo kama saa 7:30 hivi ajali ilipotokea. Kwa hiyo mpaka sasa hii ndio traffic wameingia sasa hivi kuweza kukagua hilo tukio.
Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo wa Kiwambale, kona ya Zena, wamelalamika kuwa barabara hiyo licha ya kuwa mpya, ajali zimeanza kushuhudiwa mno kutokana na kutokuwepo kwa matuta ya barabarani, jambo ambalo wameiomba serikali kupitia wizara husika kujenga matuta matatu baada ya kila kijiji ili kuepuka ajali hizo.
Kwa majina mimi naitwa Athman Fadhili, mkazi wa Shimoni na Pongwe Kidimu Ward. Mimi nina maombi ama nina malalamiko kwanza. Walipokuja hakuna mtu ambaye hapendi kwanza neema ama maendeleo. Sisi tunapenda maendeleo, barabara ya lami imeletwa. Lakini badala ya neema kuja kwetu sasa imekuwa ni nakama. Nakama ni vitu vya majali nani. Watu walivyotengeza hii barabara hakuconsider maisha ya watu. Ndio maana kuna hema curve. Hii barabara iko na makona mengi. Tulikuwa na ombi serikali kuu na serikali ya kaunti wakae watutatulia matatizo. Barabara za makona nyingi, ajali nyingi, kisha pia hajatuweka bumps. Kwa hiyo humu makona yapo, bumps hazijawekwa. Na community ikilalamika haisikizwi. Kwa hiyo tumeonelea tupite na hivi vyombo vya habari. Na ili tukio hili leo liwe ni ushahidi kamili kwamba hivyo walivyotutendea hawajatutendea haki. Kutuwekea makavu mengi na hatukuwekea mabumps. Kwa hiyo tunataka kilio chetu kisikizwe vizuri. Wabunge na nani watoe tofauti zao. Waache siasa. Tunataka maendeleo na sisi tuumia. Sisi grassroots tuumia. Wao wakijaribu kupiga masiasa yao, watuone sisi wanyonge tuumia. Hii barabara waje ground waionyoshe. Hatutaki makavu makavu hapa. Hatutaki makona makona humu. Bumps ziwekwe mwanzo mpaka mwisho. Kila kwenye kijiji ziwekwe bumps 2 3 kila kwenye kijiji. Wasituwekee tu flat.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni tukio la kusikitisha ikiwa dakika moja imeweza kutumika kuweza kuondoa maisha ya mmoja wa mkaazi wa eneo hili ambaye kwa sasa amelazwa pale chini katika hali ambayo ameweza kupoteza maisha. Ni ajali iliyoweza kutokea katika maeneo haya na imehusisha gari aina ya teksi ama gari ndogo na pikipiki aliyokuwa amepanda marehemu akiwa ameabiri makuti ambayo ndio biashara yake aliyokuwa anaielekeza upande wa Shimoni. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.